Mwenge ulikuja hapa ukazindua maji ya RUWASA, tenki liko mlimani. Maji walikuta yanaendelea yanatoka. Baada ya muda mpaka kufikia kipindi hiki maji hayatoki. Hata ukitaka kuangalia katika mazingira yetu pale, yale mabomba yapo pale yamekauka, mnayaangalia yale pale ambapo watoto wanacheza, pana bomba lile linaonekana, lakini maji hayapo.
Maji tangu yazinduliwe kipindi cha Mwenge mpaka dakika hii yametoka mwaka mmoja, bao ni mwaka juzi. Mwaka jana maji hayakuwepo, mpaka mwaka huu maji hayapo. Mimi mwenyewe ni mwakilishi kina mama kuhusu hayo maji. Kila napoenda kulalamika kule wanasema house pump imeharibika. Na tukitoa hela anasema hela zile hazitoshi kununua ile house pump ile ungua. Mpaka dakika hii hapa Nandanga hatuna maji safi na salama.
Walisema tunawaletea maji safi, maji safi ndio hayo hayapo. Yaani hapa tunatoka na maji, kama mtu anaenda kujifungua anatoka na maji nyumbani anaenda nayo pale. Kwa vile shida ya maji ndio tunayopata shida sana.
Maji maana kina mama wanapata tabu. Maji utafikiri tumelana tuko Malawi, ukaenda Zambia na Malawi jirani zetu hapa wana maji kibao. Lakini sisi tunakuta tunahangaika maji, watu akina mama usiku wanaondoka, tunakunywa maji na ng'ombe sisi. Mbuzi pale pale kiangazi, watu hapo hapo, wengine hata waogi. Tuko kwenye mji wa Tunduma. Kweli ni haki ya kunywa maji mama na ng'ombe kwenye mji wa Tunduma huu? Maji sisi ni hadithi tu. Ile tenki limekaa tu pale, hata kazi yake haipo. Sababu kuwekewa tenki, tuna tenki nzuri lakini ambalo halina chochote, bora lingeng'olewa tu. Sababu kama tenki lipo tunapigiwa tu, tumepeleka maji vijijini, sisi tumepeleka nini, hakuna maji. Maana yake nini sasa?
Kwa maana maji ambayo walituletea ya RUWASA haya hayatoki na magonjwa ya kuharisha hayaishi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali ifike hapa Nandanga ijionee, kama wanasema labda tunaongea ni kujipendekeza, waje waangalie wanakochota wananchi maji. Tunapata shida sana, yani mambo ya RUWASA yani sasa tu wasingetuletea kwa sababu hatuna maji hapa Nandanga.
Naitwa Anthony Coroneli Modesti, ni kaimu meneja RUWASA wilaya ya Momba. Nikuhakikishie kwamba kwenye lile eneo maji yapo, na kumekuwa kuna changamoto wiki mbili zilizopita kuona shida ya mota, ilipata shida mota kuungua, ambapo sisi baada ya kukamilisha ile miradi huwa kuna vyombo vya usimamizi wa hii miradi ambazo tunaziita CBUSO, ndizo tunazikabidhi sasa shughuli zote za uendeshaji wa mradi. Kwa maana baada ya kupata taarifa ya mota hii kuungua, basi tulielekeza kile chombo kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya replacement ya ile mota kupitia zile fedha ambazo wao wanakusanya kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa watu. Kwa maana fedha ile ilikuwepo na waliomba kuweza kutoa hiyo fedha kuweza kupata hiyo mota kwa ajili ya replacement. Baada ya hapo ninayo hakika kwamba mota ile ilifungwa na huduma pale inaendelea. Sina taarifa ya kwamba kama kiongozi, sina taarifa ya kwamba pale hakuna huduma. Kwa mara ya mwisho ya mimi kufuatilia, huduma ilikuwepo pale, na ni wiki mbili tu zilizopita nilikuwa nikifuatilia pale. Mwandishi wa habari, taarifa hiyo ya kwamba bado mota haijafungwa ni taarifa ambayo mpaka saizi na ishangaa, kwa sababu unachojua kwamba baada ya kupata taarifa ya mota kuungua, waliandika muhtasari wa wao kutoa fedha ili waweze kufanya replacement ya mota hiyo, na muhtasari huo maanake sisi kama RUWASA tukalifanyia kazi, kwa maana na tunajua kwamba pale hali ya huduma ya maji ipo. Kwa maana kama iko tofauti na hichi ambacho ninakisikia hapa, maana yake basi baada ya mazungumzo haya basi iko haja sasa na sisi pia kama RUWASA kwenda sasa chini huku kuangalia, je, kile ambacho kilipaswa kufanyika kimefanyika kama tulivyoelekeza.
Mwenyekiti, ninasikitika sana kuona mradi wangu umetelekezwa na wananchi wangu wanapata adha ya maji kwa muda mrefu na ambayo yanaletea shida wananchi na kuwaletea magonjwa. Hivi ninaiamuru serikali mradi huu uweze kuimarishwa mara moja iwezekanavyo.